Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, habari za wakati huu mwanamichezo, bila shaka uko vyema kabisa. Mbele yako ni binti Kigori, dada B Betha Mswaga, niko hapa kukuletea uchambuzi makini na yakinifu siku hii ya Alhamis ndani ya Sports Gear. Niko na wachambuzi kama ilivyo kawaida, Abdul Mkeyenge akiwa na Jumaa Shaban. Tuko hapa kuyamulika yale yote ya kimichezo, ikiwa weekend hii inakwenda kuwa weekend ya moto sana, ikianzia siku ya Ijumaa pale katika dimba la Chamazi Complex. Abdul Mkeyenge, mko vizuri pamoja na Juma Shaban?
Mungu anasaidia.
Uko salama, kwema?
Heri kabisa.
Fresh kabisa.
Mko vyere?
Safi, mambo yanaenda.
Familia?
Poa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ukisema alhamdulillah.
Umeona kuna utofauti tukikaa hivi unatuuliza familia vipi? Kuna utofauti tukikaa hivi unauliza kuhusiana na familia.
Yaani tofauti?
Tofauti ni moja tu kwamba kuna watu wanaolewa usiku wanaachwa asubuhi na kuna watu wanaoa usiku wanaacha asubuhi.
Yaani mtu akinijibu alhamdulillah ananikumbusha mbali sana.
Kwamba
Kwamba angeniua yule.
Angeniua yule.
Kwamba jini si jini, mtu sio msukule.
Msukule sio msukule.
na ulivyovaa hivyo nilivyokuona mwanzo nikajua
Wewe.
Squid Game mo.
game tuko nayo ndani ya PMTV.
Bwana, leo ni siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis tunakuwa tunakumbuka vitu vingi sana. Ni siku ambayo inatukumbusha matukio mengi ya nyuma. Sasa mwisho wa kipindi nitakwenda kuzungumza siku hii ya Alhamis inatukumbusha kitu gani kwenye upande wa kimichezo zaidi. Sawa sawa eh?
Sawa.
Sawa, basi kupitia PMBet maisha ni mepesi na maisha ni rahisi sana endapo tu ukawa unamiliki tovuti ya PMBet kwa maana ya www.pmbet.co.tz. Nenda kashushe mkeka wako hapo kupitia mechi ambazo zinaendelea viunga mbalimbali vya kimichezo. Shusha mkeka wako hapo uweze kuondoka na pesa taslim ama gari aina ya Toyota IRC. Utaratibu ni ule ule, website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Lakini pia kama wewe una kiswaswadu kwa maana ya simu ndogo, basi hatujakusahau, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, mambo yatakuwa bam bam. Kwenye upande wa kimichezo, Ali Shabani Kamwe Mshana alizungumza. Bwana Mkenge, nikimtajaga ile jina nafurahi. Nini kinamfurahishaga?
Nafurahi mimi, nafurahi wewe.
Nafurahi wewe. Yaani mara zote nikisemaga Ali Shabani Mshana Kamwe, yani Mkenge huwa anaonyesha tabasamu.
Unajua wewe Betha,
Tofauti na nikisema Ahmed Ali Baba Basma, naona sura zinakuwa tofauti.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni miongoni mwa watu wachache ambao walitamka jina lake lote, Ali Shabani Kamwe Mshana. Watu wengine wanajua Ali Kamwe. Na aliye transform ile jina kumwambia aitwa Ali Kamwe ni Hassan Bumbuli.
Bumbuli.
Tuko pale New Habari Corporation. Kamwe kaja anaulizwa unaitwa nani?
Ali Shabani.
Aitwa Ali Shabani. Akamwambia nitajie jina lako lote linavyotamkwa.
Kuna siku nitakuja kutoa kihistoria, sijui niseme kinini kuhusu Ali Kamwe na ile jina la Ali Shabani. Nakumbuka kuna siku Ali Kamwe ilikuwa ni birthday yake nafikiri. Unajua mimi ni mtu wake wa karibu. I mean, ni kama mshikaji tu wa karibu. Sasa
Sawa. Tunapokea sisi.
nilipokuwa birthday yake, unajua Ali Kamwe ni shabiki sana wa Manchester United eh?
Nakumbuka, najua vizuri tukio.
Sasa nikawa nimemnunulia jezi kama zawadi kumpa rafiki yangu. Sasa ile jezi sikuiandika Ali Kamwe, niliandika Ali Shabani. Alipoipokea akasema, ila wewe umefikiria nini? Kwa nini umeniandika Ali Shabani na sio Ali Kamwe? Nikamwambia siku nyingine nitakwambia. Basi nini kiliendelea? Kwa nini niliandika Ali Shabani na sio Ali Kamwe? Siku nyingine tutakuja kuyazungumza hayo. Leo tuzungumze hili. Ali Kamwe bwana alizungumza mara baada ya kutoka kwenye kipindi fulani hivi na cha watu wa media, alihojiwa na waandishi wa habari, akasema kwamba mashabiki walimkataa Folz muda mrefu sana, mapema sana walimkataa.
Ndio.
Nadhani kosa, yani kitu ambacho Folz alikosa ni kukubaliwa na mashabiki kutokana na falsafa ambayo alikuwa anaitumia. Juma Shabani, Ni kweli kitu pekee ambacho Folz alikikosa ni kuwa hana upepo mzuri na mashabiki, ama falsafa yake ndio imepelekea mpaka mashabiki kutomuelewa?
Wakati tunafungua kipindi hapa mliimba na Mkenge, si ndio? Lakini kiuhalisia sawa maisha ya kibinadamu, kuna nyota kukubalika na watu na kuna nyota ambayo unaweza usikubalike na watu. Na ishatokea mifano mingi sana kwa watu wengi. Unaweza ukaenda kwenye upande wa jamii na isikuaccept kama namna ambavyo ulivyofanyaje, ulivyotarajia zaidi. Lakini hata kwa upande wa Romain Folz hicho kitu mimi nilikiona toka mwanzo. Na nadhani kuanzia kwenye mechi yao ya kwanza ya kirafiki kule nchini Rwanda, kila mtu aliona namna gani ambavyo mashabiki wamempokea kocha nani? Romain Folz.
Roman Folz.
Vilivyokuwa vinazungumzika ni vingi kutokana pia na pamoja na falsafa ya ufundishaji wake. Lakini unajua kwa nini walimu wote ambao wamepita baada ya Nabi wamefanikiwa na sio Romain Folz? Ni kwamba walimu wote waliopita walitembea na ile identity ambayo walikuwa tayari ameshaitengeneza kocha nani? Profesa Nabi, si ndio?
Nabi, aha.
Na wote walikubali kuingia kwenye ile falsafa kwamba kuna muasisi wa hii falsafa alifanikiwa nayo na alienda nayo mpaka kwenye upande wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu hao ndo mafanikio makubwa kwa upande wa Yanga. Walipiga hatua hiyo kwa sababu ukizungumzia kwenye upande wa ligi yetu ya Tanzania, Yanga washashinda mataji mengi zaidi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo wengi walikubali kutembea na hiyo njia, lakini kwa kocha Romain Folz nadhani ilikuwa ni tofauti.
Na hiyo njia.
Alitaka kuja kujitambulisha kwa identity yake tofauti, kitu ambacho naamini kwanza mashabiki hawakukipokea, lakini hata ukiangalia hata na baadhi ya wachezaji nao pia hawakufanyaje, hawakukipokea, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao walikuwa ni mastaa kwa misimu miwili mpaka mitatu huko nyuma, wengi wao walikuwa hawapati nafasi kwenye upande wa kikosi cha kwanza cha kocha nani?
Hawakukipokea.
Romain Folz. Alikuwa anawatumia pale inapowezekana, lakini sio kwamba plani ya mwalimu ndo ilikuwa ni hivi, kwa sababu hata ukiangalia mwanzoni mwa msimu huu Engineer Hersi alishawahi kuzungumza akasema kwamba miongoni mwa Yanga bora ambao alishawahi kufanikiwa kuisajili ilikuwa ni hii.
Roman Folz. Yes. Ni hii hapa.
Yes.
Hapo hapo kwenye hicho kituo ulichomalizia hapo, Abdul Mkenge, kwenye hiki ambacho tunakiona ndani ya kikosi cha Young Africans, hii lawama kusema kwamba haichezi vizuri, tumlaumu nani? Hersi? Kwa sababu yeye Hersi ndo alituaminisha kwamba hiki ndicho kikosi bora, lakini tumeona kwamba haijafanikiwa kuonyesha ule ubora wake. Sasa hapa tumlaumu nani? Kwa sababu miongoni mwa sajili kocha naye yumo kwenye sehemu ya usajili.
Mimi nafikiri kwa mwalimu Hersi ametimiza majukumu yake kimsingi kabisa, kwa sababu hayuko mchezaji ambaye amemsajili watu hatukuwa tukimfahamu. Kila mmoja anafahamu Celestine Ecua nini kafanya na ASEC Mimosas. Kila mmoja anafahamu Vincent Kouma nini kafanya na Stade Malien. Sio, umeelewa?
Hata wakiwa Chadi pia, yeye na Celestine Ecua.
Yes. Kila mmoja anafahamu alichokifanya mchezaji mwingine nani, labda tuseme Shabalala na Simba. Kila mmoja anafahamu Andy Boyeli alichofanya Zambia.
Andy Boyeli.
Hersi jukumu lake linaishia ofisini. Atakusainisha, mtapeana pesa ama atakuingizia pesa kwenye akaunti, mtashika jezi. Akishatoka hapo anaukabidhi kwa mwalimu. Jukumu lake yeye ameshalimaliza.
Amelimaliza pale.
Mimi ningeenda kwake yeye moja kwa moja kama angekuwa amewasaini wachezaji ambao hatukuwa tunawafahamu before kuja Yanga. Kwa sababu kama tumechagua kumtupia lawama Hersi, lakini pia tumpe maua yake. Yeye ndo alimleta nchi hii Pacome, yeye ndo kamleta nchi hii Mayele, yeye ndo kamleta nchi hii Aziz Ki, na wote hawa ambao unawaona wamefanya Yanga ishaini, yeye ndo amewaleta.
Mayele.
Kwa hiyo mimi nafikiri jukumu la Hersi lishia siku ambayo kamaliza kupiga picha na mchezaji kama Musa Balakonte. Walikaa kwa sehemu kama wanacheza mchezo wa chess.
Draft.
No, ni chess. Jukumu lake lishia pale. Kwa nini achezi na kwa nini afanye mazoezi? Kwa nini hatujasafiri naye?
Kwa nini amedrop
Kwa nini amedrop? Hilo ni jukumu la benchi la ufundi.
la ufundi? Okay.
Mimi nafikiri achokisema Ali, nikirejea katika swali muuliza Juma kuhusu ishu ya kukubalika, inabeba vitu vingi sana, na mimi naamini viko vitu vingine Ali alivisema katika public, na hii pia mimi ni msifu kwa sababu pia natengeneza hata heshima ya huyo mwalimu, kwa sababu kama kuna vitu vingine kama angesema Ali afunguke vitu vyote pale.
Kukubalika.
Yaani hata kesho labda mwalimu anaweza akapata timu nyingine, watu wakamposti hiyo timu bwana, tunasema ile sijui welcome na nini na nini, watu wanaweza kwenda kupita chini pale wakaenda kumnyoa.
Okay, sawa sawa.
Yes. Yeah.
Lakini mchezaji wa Young Africans, mchezaji tegemezi Pacome Zouzoua amenukuliwa akizungumza kwamba kila mmoja wetu ameumizwa na yale matokeo yaliyotokea wakiwa ugenini. Tulikuwa kama tumepata taarifa mbaya ambayo hatukuitarajia. Tumejua wapi tumekosea na tunajirekebisha. Walishinda kwao na sisi tunarudi nyumbani tunakuwa mbele na mashabiki wetu. Tunataka kurudisha heshima ya klabu yetu na furaha kwa mashabiki wetu. Tunataka kushinda ili tuende katika hatua ya makundi. Hii inawezekana kupindua meza kwa Young Africans?
Inawezekana kwa sababu goli 1-0, si ndio? Ukiangalia misimu miwili nyuma Young Africans washaye kufungwa dhidi ya CR Belouizdad magoli 3-0.
Yes.
Wakaja Benjamin Mkapa wakaja wakashinda magoli 4-0.
Manne.
Na miongoni mwa nyota wa mchezo walikuwa ni Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo Young Africans tumewaona katika hizo nyakati washaye kufanya comeback pia, nadhani kwenye mechi ambayo Yanga walitakiwa watangaze ubingwa dhidi ya Dodoma. Kipindi cha kwanza wametanguliwa goli 2, mechi ilikuwa pale Azam Complex. Kipindi cha pili Young Africans wanarejea wanashinda magoli 4.
Nne.
Goli la 4 anaenda kufunga Mudathir Yahya, anaenda kusimama kwenye zile senyenge za pale Azam Complex.
Anaenda kuzing'ang'ania zile senyenge.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wamekuwa na hayo matukio ya kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya zaidi comeback. Na kikubwa ambacho wamekifanya ni kuhakikisha kwamba wanapata support kutoka kwa upande wa mashabiki, na ndio maana mechi wameenda kuifanya kuwa bure. Bure haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu cha kwanza ni kwamba wamewakosea mashabiki kwa mechi ya kwanza wao kwenda kufanyaje? Kwenda kupoteza. Mimi naelewa Yanga kuiruhusu mechi bure kwa sababu trend ya matokeo ambayo wamekuwa wanafanyaje? Wanayapata. Ukiangalia kwenye mechi mbili mfululizo ni Young Africans imejaribu kucheza michezo 100, wamecheza dakika 180 pasipo kuweza kufunga goli kwenye eneo la ulinzi la timu pinzani. Wamecheza dhidi ya Mbeya City, wameshindwa kuscore. Wamecheza dhidi ya Silver Striker, wameshindwa kuscore. Wao ndo wamefanyaje? Wameconcede goli kwenye upande wa eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo wana kila sababu ya kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kujisafisha kwa upande wa mashabiki wao.
Wa mashabiki.
Mimi naamini inawezekana na Young Africans wakaenda kwenye hatua inayofuata zaidi.
Young Africans siku ya Jumamosi, Abdul Mkenge, ili wawe bora zaidi, kocha Mabedi anapaswa kufanya nini ama kuondoka na tahadhari gani kwenye mchezo huo?
Mimi nafikiri mimi nimewaona wale Silver. Sio timu ya kusema labda ni timu ambayo inaweza ikawatisha Yanga.
Juzi wameshinda.
Wameshinda na Uchizi Vunga amekuwa man of the match. Mimi nafikiri tahadhari ambayo wanapaswa kuingia nao Yanga, tunasema mtaani, ukiwa unamfukuza mwizi usisahau kufunga mlango.
Mlango.
Sijui umeshaelewa. Unaweza ukamwizi wewe naye unaunganisha. Katika wale ambao wanakimbiza mwizi akati wanaenda mbele anaingia chumbani kwako. Sio umeshaelewa?
Unaenda kulala naye.
Ndio tahadhari pekee ambao wanapaswa kuja nayo. Lakini mimi ninavyojua hizi timu Silver Strikers watakuja hapa. Miongoni mwa vitu ambavyo tutaka kwanza kujitahidi, dakika 15 za kwanza wasiruhusu goli. Hiyo moja. Lakini pili, kama goli litakuwepo, basi goli hilo wawe nalo wao, kwa maana waongoze, ili kutengeneza mlima kwa Yanga
Waongoze.
Na pressure pia.
na pressure, kwa sababu kama jamaa watakuja watapata goli itakuwa mlima ndio kwa ni mzito.
Mlima unakuwa mzito zaidi.
Hata pressure pia kwa upande wa wachezaji.
Sio umeshaelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri tahadhari ambayo Yanga wanapaswa kuwa nayo ni hiyo, lakini kwa maana timu mimi naamini kama Pacome anaamka vizuri, Dumbi anaamka vizuri, na nimeona kuna urejeo wa nani wa Mzize katika viwanja vya mazoezi, naye mpaka kufikia Jumamosi kwa mujibu wa Moses Itutu daktari wa Yanga, kama atakuwa sawa, Diarra iko sawa, mimi naamini nimekuwa nikisema wiki nzima, sio chini ya tatu Yanga anaweza akamchukua Silver Strikers.
Dumbia wa Mzize. Sawa sawa, tupate mapumziko mafupi halafu tutarejea, kwa sababu kuna taarifa njema kwamba Yao Kouassi kwa mara ya kwanza ameonekana akifanya mazoezi na timu. Pengine lolote linaweza likatokea. Tuende tukapate mapumziko mafupi halafu tutarejea hapa kuiangazia yaliyosalia ndani ya viunga vya kimichezo.